Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, hii ni simulizi ya Larry Madowo. Larry Madowo, ladies and gentlemen, sasa hivi anapigwa vita na CS wa polisi ama wa usalama wa Kenya kwa jina Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen wakati aliona Larry Madowo akisaidia Gen Z wenye walikuwa cornered kwa kona, hao maGen Z walikuwa wanapigwa na matear gas, walikuwa wanamiminiwa tear gas, ladies and gentlemen, walikuwa wako cornered. Polisi wenye ambao walikuwa wanapiga watu na tear gas walisukuma hao watoto kwa kona moja na wakaanza kurusha tear gas moja baada ya nyingine. Nia yao ilikuwa hao vijana wasuffocate, wakufe, wawarushe kwa gari, waende wawatupe, ladies and gentlemen. Lakini Larry aliona na akaamua kuenda pale kuzuia polisi kurusha tear gas, na akaita wale vijana akawahoji na wakamwelezea sababu. Yani askari walikuwa wamewekwa kwa kona hadi security guys, askari wenye wanalinda maduka town, wenye hata hawakukuwa wanaandamana, hata hao walikuwa wamewekwa kwa mix, hata wao walikuwa wamesukumwa kwa kona moja, wanauliwa na tear gas. So wakati Larry alikaribia pale na akasaidia, na wakati huo kumbuka, TV station zote Kenya zilikuwa zimezimwa, hazikukuwa live. So the only TV zenye zilikuwa live ni TV kama Al Jazeera, na unajua Al Jazeera yuwaga ionyeshi live toka asubuhi mpaka jioni, inaonyeshanga tu time yenye wanajisikia. CNN pia inaonyesha pia time yenye wanajisikia. So haikukuwa live, unaona. But walikuwa wanawaambia wakina Larry Madowo, now we want to go live, please prepare your people there, now we are about to come live in 3 minutes time, we will be coming live, we will be coming to you. Sasa wanajipanga, alafu pia sasa hivyo ndio CNN huwa wanafanya kazi. Sasa iko hivi, wakati Larry Madowo aliweza kusaidia wale vijana na akauliza askari, mnapiga hata security wamefanya nini? Juu security hawaandamani, mbona muwachanganye na hawa vijana na muweke kwa kona, mnataka kuwaua? Kwani nyinyi ni askari wa aina gani? Na akawa expose akasema hao askari hawana hata experience ya ku deal na riots. Hao walikuwa ni askari wa prison, wametolewa huko kwa prison, wamevalishwa uniform, wakuja wa riot. Sijui kama mnanipata. Sasa hawajui hata vile wanafaa kuhandle raia kama wale. Vijana wako unarmed, lakini mmeamua juu inasemekana mwenzetu alipiga Boniface Kariuki risasi ya kichwa. Sasa wao wanataka kuwaua na tear gas. Unajua ukiua mtu na tear gas, ladies and gentlemen, ni kama hakutakuwa na evidence. Sasa Larry Madowo anapigwa vita na Kipchumba Murkomen akisema ya kwamba Larry Madowo anajionanga sana, anajipiga kifua sana ati juu anafanya kazi na CNN, anaona yeye ni nani? Anaweza akakuja aje kuokoa vijana wakati wanauliwa. Yeye ni nani? Hawa vijana walikuwa wanafaa kuuliwa. Hakuna vile alikuja kuwa save. Hawa vijana walikuwa wanafaa kuwa wamekufa. Wakati unapiga polisi na mawe, wanapiga mama pale na rungu ya kichwa askari. Mbona wakati wako kuja kusaidia wa mama asipigwe? Alafu wanakuja kusaidia kufurahisha CNN na kufurahisha wazungu. So you can imagine Kipchumba Murkomen ameweza kuchamba Larry Madowo. Na mimi nataka niwaambie guys, Larry Madowo alifanya kitu mzuri sana. Kwa sababu hata wakati alimalizana na wale vijana alikuwa anafaa kuendelea na kazi yake, lakini akaambia vijana endeni. Hawa vijana wakasema please Larry usituache, watatuua. Hawa watu watatuua, please tutoe hapa please. Wakaomba Larry awatoe. My friend, for those people who watched that clip, hiyo clip my friend ulikuwa unaona na ukilia machozi. Yani hao watoto my friend, if it wasn't for Larry Madowo, hao watoto wangekufa. Bro, umenyeshewa tear gas zimekuingia, kuna mahali tear gas hazijakuingia. Hata sauti ya kuongea haina. Alafu tena mtu anakuambia amuache. Na bado naona anawaacha, bado anawaweka kwa kona bado. Yani anawaacha wanaweka. Yani mpaka wakaambia tu please, please tuondoe tu hapa. So Larry aliweza kufanya kisanga mzuri sana na aliweza kufurahisha watu. Watu wameona matunda ya Larry kutoka all the way London na akakuja mpaka Kenya. Inasemekana Larry ametoka CNN, alitumia 700,000 pesa ya Kenya kulipa ticket kukuja kwa maandamano. If it wasn't for him, hao vijana sasa hivi hatungekuwa tunajua mahali wameenda. Unaona, hao vijana wangekuwa wamedisappear. Unanipata? So Murkomen sasa hivi ni adui mkubwa sana wa Larry, kwa sababu Larry yeye kazi yake ni kuchukua video na kuonyesha venye Kenya ni mbaya.
You will hear that yesterday's report is reported as The protesters have arrived somewhere and they are looting. And you are still saying the protesters have looted shops. The protesters have done this, and you can see they are criminals. Meaning that the characterization of also the criminals, we are not taking the greatest responsibility as citizens. You've watched international media, except of course when they are reporting from Africa, and Nairobi especially, that they are very careful. When they are reporting about Israel, about America, about UK, they are very careful about their own countries. But when they come to our country, report it as it is. And some of the reporters are so happy, they think they have achieved because they are being cheered in Western countries. They think it's very nice to come and report about your country negatively. This is the issue. That is the question we should be asking ourselves. The question of closing or not closing is depends on the circumstance. You have to weigh between national interest and also the individual interests of media houses. The national interest at any given time will be weighed. And if it's necessary to close a media house so that you can serve the nation, of course you do it. You know that media played a critical role in 2007, 2008 post-election violence.
So Larry anafaa kuzuia polisi wakifanya uhalifu, wala hafai kuwa expose wakifanya uhalifu. Unanipata? Ruto anataka kiti cha lazima na anataka uongozi cha lazima, na wa ma-CS wote na viongozi wote wenye wanafanyia Ruto kazi wanaenjoy pesa. Kama kuna viongozi wameshawahi enjoy pesa za Kenya, ni hawa viongozi wenye wamezingira President Ruto. Mtu yoyote mwenye ako kwa serikali yenye inaongozwa na huyu President Ruto, my friend, these people that are enjoying, they are making money. They are making money, I'm telling you. Na hakuna mtu anaweza kubali ati watoke kazi kufurahisha mtu. So that's why unaona Murkomen aliweza kuzungumza huko Kikuyu, akaambia askari, nyinyi mumetrain. Hii bunduki mko nayo sio ati mumepewa ati muwe mnaiangalia kama sanamu. Hiyo bunduki uko nayo ya kukuprotect wewe. Hakuna vile utawacha mtu akuue na mawe na uko na bunduki na imejaa marisasi. Piga mtu risasi, ua, pasua kichwa, tutabeba. Hata ukishikwa tutakusaidia, tutakutoa ndani. Just imagine. So Larry yeye mwenyewe anasema wakati mnaua na sisi tuna record, wakati mnaua na sisi tuna record. Sasa you can imagine raia wenye waliweza kudanganywa ya kwamba Ruto akiingia atawabadilishia maisha, atafanya wapigange simu bure, atafanya garden zote ziko town, content creator watakuwa wanatengeneza content yenye anataka, ataweka wifi za bure kila mahali, kwa kila bustani. Uhuru Park wifi zitakuwa zinashika 5G. Ataweka pesa kwa mifuko za vijana, masomo itakuwa bure. Huyu jamaa aliingia akatoa Linda Mama, ametoa NHIF, ameleta SHI na SHA, kitu haifanyi kazi. Zile pesa zilikuwa zinasaidia watoto wa maskini kwa usoma kwa university, alitoa. Saa hii kama huna pesa, mtoto wako aende akuwe hoka. Aende akuwe hoka. Kama hataki kuwa hoka, kama ni mwanamke aende akuwe malaya. Na kama hataki kuwa malaya, aende akuwe shoga. Kama ni mwanaume. My friend, masomo ni watu wako na pesa. So wakati sisi wa Kenya tunawekewa tax kupindukia, nayo huku hivi president nayo na watu wao wana enjoy the way wana collect revenue, my friend, ma trillion zinaingia kuingia. Ukisomewa budget ya pesa zenye wame collect, my friend, unatingisha kichwa. These people, they are enjoying life, wakati watoto wa watu hata hawawezi hata afford kuweka chakula kwa meza. So the same people wenye walichagua Ruto ndio wameamua kumtoa. Mnaona? Guys, mnakumbuka sasa hivi kuna watu zaidi ya 70 waliweza kuuliwa kwa OTC supermarket. Waliuliwa, walikuwa wameenda pale kuloot, wakarushiwa tear gas karibu 1 million.
Current situation at Ronald Ngala bus station. Students.
Ndio tuhinge wĩra kana no tene
Ah, ni ngori yenye iko huko Quickmart. Wale vijana waliuliwa huko.
hapa hivi wangapi?
Watu 15.
Watu 70 7 70, more than 60.
Eh? 15, wako 15.
Ithe ndiuma kũu arĩ kũra njũrire ihenya ona angĩkorwo nowe no ũhinge nduka.
Ah, huwezi fungua duka saa hii. Ukihingura hapa kumeshinda hivyo. Hiyo tension imeshinda hivyo hapa leo.
Hiyo tear gas ikawachoka watoto wa watu mpaka wakakufa. Unanipata? So wale watoto guys, sasa hivi inasemekana hati ni Rigathi Gachagua alileta wale watoto pale, ama alileta wale watu wamekufa pale, na wale watu raia wakasema haina shida Ruto, tunawakuamini na pia vile vile tunataka kubelieve kama wewe ni unasema ukweli. CS alikuwa pale akaambiwa na wananchi wenye walikuwa pale, sisi tunataka kukuamini, si ati tunakuchukia. Kama Rigathi alifanya hivyo kwa kuchukua miili na akakuja akatupa huko kwa supermarket na zimeoza, ndio hiyo mlango, hizo miili zote ziletwe hapo nje ya Quickmart, zipangwe kutoka huko mpaka huko. Raia watakuwa wanapita wakiangalia, wapatie tu 2 hours, wanapita tu wanakagua hizo miili. Hizo ni miili zimeoza ama ni wale vijana wenye walikuwa wanaona jana wakiandamana? Hizo miili zimeoza ama ni wale vijana walikuwa wanaona jana wakiandamana? And then wakisha confirm ya kwamba zimeoza, then you are good to take them to city mortuary. Lakini walijua walidanganya. And this is the reason why waliamua kuwekelea Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua sasa hivi anaenjoy sana hii maandamano. Yeye ndio sasa hivi anapata credit zote, sababu yeye haja yake ni kuona President Ruto amefail. So Rigathi Gachagua tujue alifuata wapi na hizo miili akakuja kaingizia kwa mlango gani, na milango zilikuwa zimefungwa. Hizo mianya za madirisha hizo ndio aliingilia. Kwani polisi wenye walikuwa town usiku ilifika time fulani wakakuwa mazombi wakazima. Rigathi Gachagua akaingiza miili 28 huko ndani na akaziba hizo madirisha na akaishia. Wakaamka wakakuta hali iko sawa. Kumbe Rigathi already ashaleta watu wameingiza. Wanajaribu kutuambia nini? Wanasema ati wamepata IDs 28 kwa hizo miili. So hizo ID mnaona 28 ni za wale watu wenye wamekufia huko ndani. Lakini sasa ukiangalia hizo ID mahali ambapo picha imechukuliwa na mahali ambapo inasemekana picha zimechukuliwa hapo nje ya Quickmart ni vitu mbili tofauti. Who is fooling who, guys? Who is fooling who? Tunaelekea wapi? Ni uchungu sana. Mimi kama Jackson nimechoka, na ndio kwa maana nimekuja hapa nizungumze yale madogo niko nayo, lakini ningependa tukutane hapo kwa comment section. Pia hata nyinyi ningependa pia muniambie maoni yenu ni gani. Hawa watu ni waliletwa ama hao vijana ni wale vijana waliuliwa na tear gas na wakakufa sababu ya suffocation? Guys, mnakumbuka Nakumatt downtown some years ago wakati Kibaki alikuwa president? Opposite Kimathi KCB branch bank hapo hivyo opposite. Hapo Knockoff Hotel hapo hivyo, mnakumbuka? Kuna supermarket ilikuwanga hapo kwa kona hapo hivyo, ukienda ukitoka Imenti unaenda na hiyo barabara ya kuenda Nyayo, hapo mbele kwa roundabout pale hivyo ni junction, kuna junction ya kupiga kona uende pale Nation Center. Hiyo building iko kwa kona hapo hivyo. Hiyo building ilikuwanga Nakumatt downtown. Kuna wakati gasi lilipuka huko ndani. Sasa ikawa sasa juu moshi my friend inajaa huko ndani, ikabidi watu wote wenye walikuwa pale ndani watoke nje. Lakini security mwenye alikuwa pale alikuwa security mwenye hana akili. Ni wale security wanaitwa soja wale, hana akili. Yeye akili yake inamuonyesha kwamba akifungua hii mlango watu watatoka na vitu bila kulipa na atafutwa kazi. So jamaa kalokia wale watu huko ndani, hewa haitoki. Watu wakatafuta venye watatoroka, wakaenda juu wakapata na moshi. Wakaenda wapi? Watu walienda kwa kona moja, kona yenye waliona dirisha ndio hii. Wakaenda wakidhani ya kwamba watavunja hiyo dirisha watoke. My friend, wakijaribu kurudi nyuma, moshi ni mingi. So ilibidi watu wanatoa mapua nje, wanapumua hewa, mwingine tena anapumua hewa, my friend, na moshi bado inaendelea kukuja, plastic zinaungua. Watu walipatikana kwa kona moja kama wamekufa kwa sababu tu ya negligence ya askari wa mlango. Kama huyo askari angefungua tu mlango namna hii watu watoroke na vitu, hao watu hawangekufa. So kisanga chenye kilifanyika kwa Quickmart ya OTC, watu walikufa out of suffocation ya tear gas. Tear gas ilitupwa pale mingi kupindukia, watu walishindwa kupumua wakakufa.
Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. Hiyo ndio kitu serikali haitaki kuwaambia. Na Wakenya wamekasirika, wamesema nyinyi mmesema ya kwamba ati sasa hivi tukiandamana mtatuua. So vijana wameamua wanaenda kukutana na serikali head on. Yaani wanagongana kama mbuzi. Unaona vile mbuzi zinagongananga head on namna hii kama accident head on. Sasa nataka tuone itakuwa namna gani. Guys, comment there on the comment section, like the video. Please let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station, piga yeye risasi. Mtu yoyote atajaribu bunduki. Hao wa msaada ni sawa, mtu mwenye anataka kuchungwa ni sawa, mtu mwenye anaripoti wakora ni sawa, lakini mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki, ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki, utashika mtu ananyang'anya bunduki. Hakuna hapa mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi?